Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Tumekaa tumejadili mimi na mwenzangu kuhusu swala zima la muziki. Tumeona tubadilishe aina ya muziki tunaoimba mjomba. Sasa hivi tunataka kuimba muziki wa kikubwa sana. Tofauti.
Muziki wa kikubwa ni upi huo? Muziki wa kikubwa ni upi? Eh? Muziki wa kikubwa unakuwaje?
Yaani huo muziki tutakaofanya mimi na ndugu yangu hapa, hata umri wako wewe na kuendelea juu mnaweza mkausikiliza na mkafurahi. Sio muziki wa vijana, ni muziki mkubwa.
Swadakta, swadakta. Ndio.
Haya. Faida mnipe za kuimba huo muziki wa kikubwa. Mimi nanufaika na nini katika huo muziki?
Faida utakayoipata mjomba ni utatumanage kwenye muziki wetu wa kikubwa sasa tunaoimba. Kwa sababu ni muziki wa kikubwa na naamini utaupenda, naamini utaupenda.
Nakumbuka mjomba mwenyewe kwa kauli yako ulisema kwamba tukifanya mziki ambao utakuwa ni wa kiutuzima, chochote tunachotaka, chochote utatufanyia, utatusimamia katika mziki wetu, maisha yetu yatabadilika.
Haya, imbeni huo muziki haraka haraka. Chap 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 chap.
Nabukomesala komolilanga yeye shakishume demiriswa foka kangala bondela kayoyo iye joli nipe kosala tatu nanga yeye nayokani ngoyokaka ah mama uko wapi nakuhitaji ah mama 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 oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah. Ni kama hivyo mjomba.
Hai. Hai. Hi. Hu. Hai. Hai.
Ah, oya mwanangu. Kwani na maana muziki tunaofanya ni mbaya sana au ni vipi? Mbona mjomba anafanya hivi?
Yaani mjomba ana roho mbaya kishenzi. Mjomba chenga sana mjomba. Mjomba chenga bi.
Alafu kilichonishangaza zaidi ni kibonge lakini anakimbia.
Muongo kakata pumzi pale. Na ndio maana tumuone.
Eti.
Angekuwa anakimbia yule, sasa hivi tungekuwa naye nyama kwa nyama.
Juu. Nimewabamba sijawabamba. Nimewakamata sijawakamata. Kweli niliwaambia mara mbili mbili, nisubirini nyumbani, mkajifanya majeuri. Kama mngeniacha nikiendelea na safari zangu haya yangetokea. Si niliwaambia mimi? Mimi na mambo ya mziki siyataki, si nilisema? Si nilisema kwamba tutafute kazi za maana tufanye. Hivyo pale mkijiongeza, mjomba unaenda wapi sokoni? Twende wote huko tukakusaidia majukumu. Jioni tumepata 20,000, hamjapata bukubuku za bando hapo. Eh? Hamjapata bukubuku za bando? Lakini kwa nini mnakuwa bogus? Kwa nini mnanipa shida? Marehemu baba yenu angekuwepo hapo, mimi wala nisingedili na nyinyi. Anyway, come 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 come. Wazee, come come come. Come come haraka oe. Ah.
Waziri.
Wa utamaduni na michezo wa mwaga sifa kedekede kwa msanii wa mziki wa kizazi kipya Bwana Nasibu Abduli ajulikanaye kama Diamond Platnumz. Kijana huyo apewa sifa baada ya kuonekana mziki wake unaitangaza Tanzania kimataifa, na kama hilo halitoshi, ndio kijana anayeongoza kuwasaidia vijana wenzake na kuwapa mitaji ya biashara mbalimbali. Na upande wa pili, msanii nguli wa Bongo Flava Harmonize na yeye afanya makubwa huko kijijini kwao Tandahimba baada ya kuwekeza mamilioni ya pesa kwenye mashamba ya korosho na kuongeza ajira kwa vijana wengi sana. Japo kwenye takwimu hiyo hiyo atajwa msanii mwingine nguli Bwana Ali Kiba kufanya makubwa nchini baada ya kununua ndege tatu kwa ajili ya kusaidia kusafirisha wagonjwa mbalimbali wanaoenda nchi za nje kwa ajili ya matibabu. Pia Ali Kiba atoa sifa kede kede kwa meneja wake kwa kumanage vizuri katika mziki wake anaofanya na kuongeza neno kwa wazazi ambao wanawakatisha tamaa vijana wao wenye vipaji, badala yake wawashike mikono kwa sababu wao wasingefanya haya bila kupewa nguvu na watu wao wa karibu.
Pole sana mwanangu. Sipaswi kukulaumu kwa sababu najua haya yote aliyesababisha mjomba wako. Kosa lako lilikuwa moja tu, kutokunishirikisha mimi mama yako. Lakini na wewe ukachukua akili za mjomba wako kama unavyomjua, akakushawishi ukafanya vitu ambavyo wala hukuvidhamiria, hukuvipangia wala hukuvikusudia. Lakini sina la kusema na siwezi kukulaumu sana, na kupa pole sana mwanangu kwa yote yaliyojitokeza.
Haina shida mamangu, nashukuru. Na kitu ambacho mimi nimekiamua ni kutafuta mwanamke mwingine hapa mjini.
Hilo wazo ulilolichukua la kuchukua mwanamke wa mjini, mimi naona ni la busara zaidi, kwa sababu mwanangu, sio lazima mpaka mwanamke ukatafute kijijini. Wanawake hapa mjini wapo wengi na pia wanajielewa, wanajitambua. Lakini kabla ya yote, yapaswa mumtafute mtoto wa watu ili mkamkabidhishe huko. Wewe na mjomba wako mumtafute mtoto wa watu mkamkabidhishe huko mlikomtoa.
Hilo mama bwana, ondoa shaka, kwa sababu mwanamke mwenyewe kaondoka pale nyumbani kwa mazingira ya kutatanisha. Na ile namba yake ambayo alikuwa anaitumia sasa hivi haipatikani. Hata ukipiga sasa hivi huipati. Lakini mimi hilo mimi nadhani nalikabidhi kwa mjomba, kwa sababu mjomba ndio mtu ambaye alienda kumtafuta kule. Hata familia yake ikimuhitaji watamfuata huyo huyo mjomba.
Okay. Kwa hiyo wewe unaona hili halina mashaka.
Hamna, hamna.
Tena mwachie yeye mwenyewe, maana yeye ndo aliyotafuta na yeye ndo atakaye. Yaani siku zote nakwambia hivi, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mudi, sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana tena zaidi ya sana. Na wewe unalitambua sana hilo. Toka zamani nilikuwa na mapenzi ya dhati na wewe. Ni kutokana na umbali wetu. Wewe ulikuwa mbali na mimi na mimi pia nilikuwa mbali na wewe. Kwa hiyo niliamua kuolewa kwa sababu tu ya mambo mengine, kwa sababu unajua dini zetu zinaruhusu. Lakini swala la talaka, yule mwanaume hataki kunipa talaka na ameng'ang'ania kabisa, hawezi. Naogopa Mudi, naomba unihakikishie usalama wangu.
Unajua Hanifa, mimi natakiwa nikuhakikishie kitu kimoja. Tena kuhusiana na swala unalolisema wewe la usalama. Mimi ni mwana usalama. Tukizungumza usalama, maana yake ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Niko vizuri kabisa. Tena kama unavyoniambia kwamba ndoa yenyewe kwa mazingira hayo yaliyokuwepo. Yaani kwa mazingira ambayo nyinyi mupo, ujue hakuna ndoa. Ndoa ilishakufa muda mwingi kabisa. Kama utakuwa uko serious na unasema unataka talaka yako, hata tukienda mahakamani, wewe tayari sio mke wa mtu. Nikwambie kitu kimoja, mimi sioni kama nina sababu ya kuchelewa. Tutoke hapa tuende ukachukue kila kilichokuwa cha kwako.
Hapana Mudi, mbona una haraka sana eh? Usiwe na haraka, kila kitu kinaenda taratibu. Mimi nipo tayari, nimeshakwambia kwa sasa hivi ni wa kwako, lakini kumbuka yule mkojani ni yuko kama mbogo sasa hivi, yaani amechachamaa, hataki kusikia moja wala mbili eh? Na ndo maana kila sana sisitiza usalama wangu, tayari ameshanitishia maisha. Mimi sina haja ya kusubiri. Yaani kama vipi, mimi naomba nifanye kutoroka tu, lakini usije pale nyumbani. Yaani amenipa vitisho vingi.
Tafadhali.
Sikia nikwambie vizuri. Yaani kwangu mimi sina haja ya kusubiri. Wala sina haja ya kusubiri nafasi nzuri eti irudie kwa mara nyingine. Yaani siku ambayo naamini hii ndio nafasi yangu huwa naitumia wakati huo huo. Yaani ninachokisema mimi Hanifa, mimi ndoto zangu ni wewe. Na ninaposema hapa kwamba nakwambia twende nyumbani, mimi nimeshaandaa kila aina ya mazingira ya kukaa na wewe. Nataka ufurahi. Mimi nataka ufurahi. Nafsi yako iwe happy. Mudi karudi.
Sawa, nimekuelewa.
Tuondoke.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini.
Oya, niache.
Mwanangu sikiliza bwana.
Mbona nikimbiza?
Wewe unakimbia nini?
Mimi nafanya mazoezi.
Mazoezi gani mambo ile sio?
Mazoezi ni afya. Wenyewe wanasemaga mazoezi siku zote ni afya. Na kukimbia ni afya, napofanya mazoezi napunguza mafuta mwilini. Aya, wewe shida yako nini?
Wewe umeona nini?
Mimi nichokiona siri yangu na najua. Baba, mbona pesa zako unatumia vibaya? Eh? Wewe hujui kama yule mwanamke ni mwanamke wa chumvi, tena ni mke halali. Ndugu yangu, hebu kuwa na utu. Bwana Maluvanda, kuwa na utu, wewe ni bosi wetu. Tena isitoshe, yule chumvi namjua vizuri na akilijua ili swala, kazi unayo.
Sikiliza mambo ende. Wewe ni mwanaume. Ushanielewa? Wewe ni mwanaume. Na mimi pia ni mwanaume.
Ndio.
Sisi wanaume wadhaifu. Alafu mapungufu yetu tunastiliana. Eh?
Kwa nani amstiri mwenzie? Kama sio wewe umstiri bwana Chumvi.
Hilo ule uliona linyamaze ndugu yangu. Mambo haya yaishe tu hivi juu juu, usimwambie mtu yote.
Una uhakika? Una uhakika ni kufichia hiyo siri na uko thabiti kabisa?
Tegereza, wewe mzigula mnyango. Mimi nalombeza vino. Nyamba la kimya, usimgambia mtu yeyote na mbuli. Bwani mbuli, una mbuli bwani yeye.
Tegereza na mie nikugambira inshu. Yude mvelengwa ni mvelengwa wa mgosingwa na kumanya vyedi.
Mambo sikiliza.
Eh?
Kama una hasira sana, mimi natakuwa nina hasira kuliko hata wewe. Ushanielewa? Wewe mambo ulitaka kuniua mimi. Eh? Ulitaka kuniua mimi wewe, lakini mimi nyamaza kimya. Sasa kwa nini usielewe? Eh? Sikiliza. Mimi nasema hivi kwamba shida yako ni nini? Sema tu kwamba chochote nikupe, labda mambo hayo ya nini tu wanaume bwana.
Sasa twende basi, turudi hapo hapo. Pointi yangu ni kwamba mimi nimeliona lile na mimi shida yangu kubwa ili hiyo siri nibaki nayo mimi. I need the money. I need the rent code.
Sio issue hiyo, sio tatizo hilo. Sasa mambo si ndio hayo bwana Mambwende eh? Mimi nashangaa bwana.
Are you sure?
Mambwende eh? Nashangaa Mambwende mtu mzuri bwana. Wewe shida yako ni shilingi ngapi?
Kodi ya miezi 6, 6 months later. If you have to cash it, I featuring your siri.
Sawa, sawa. Pasi si nani 80,000 30,000 kwa mwezi?
Tuma namba yangu unayo.
Sawa. Namba ipi?
Ile ile 98. Namna hiyo, huo ndo utu.
Unajua sika Mambwende. Unajua si wanaume bwana tuna mapungufu kidogo. Sasa kama hivyo ulivyoona, lakini naomba ile swala unihakikishie kwamba humwambii mtu wote kweli.
Mimi sisemi. Mimi bwana, mimi mgosi, mimi najua kuhifadhi siri bwana. Mimi naweza bwana. Naweza bwana. Naona message.
Angalia.
Message imeingia. Ah, hizi dharau. Ah, hizi dharau. Ah ah.
Sasa za nini?
Sasa 180,000. Hata makato.
Sasa wewe kwani kodi pale shilingi ngapi jamani?
Sasa wewe hujui miezi 6 180,000. Wewe unatumia 180,000, mimi natoaje?
Basi isiwe shida.
Jiongeze bwana.
Sawa, isiwe shida.
Mimi nakana vitu vizito vya kwako. Unashindwa kunithamini mimi? Nipe thamani. You need to give him a value. Give him a value. Nasikia message.
Namna hiyo. That is. I see it.
Umelizika hapa?
Thank you.
Umelizika lakini.
Vibaya mno.
Sikiliza kwamba kitu kimoja ndugu yangu. Naomba hii kitu unajua wewe peke yako. Naomba usimwambie mtu mwingine yeyote akajua hii issue. Bwana.
Wewe usinitishie mkwala. Wewe niombe. Lakini unavyonisogelea kama mimi jambazi.
Naomba. Nimekwambia naomba ndugu yangu mpaka watu wasikie pembeni, naomba.
Nimekuelewa. Ila unachotakiwa ujue mimi nimekaa na siri nzito. Na hili jambo akishalijua mwenye mke, you have to be very makini. You. Hey.
Sawa, nimekuona unaongea sana sawa.
Thank you.
Ila nao upunguze kukimbia sana na wewe unakimbia sana.
Haina shida, haina shida.
Mpaka mimi nachoka miguu inauma.
Take care. Ndugu yangu, take care. Hey. Hawa wajinga ndo wali wao. Wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze kwamba mimi huyu bwana ana siri yangu. Nipe value. You have to add a value. Who are you by the way? I am Mambwende. Sasa kazi anayo.
Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya umoyo finya, finya umoyo finya.
Oya. Ebona. Hebu njoo. Come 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 come. Kuja hapa haraka. Kwani wewe ni kijana wa aina gani ambaye huna adabu? Ina maana kwenu hakuna wakubwa? Eh? Sina kuuliza, kwenu hakuna wakubwa? Mke wa mtu unazurula naye mabarabarani. Siku ile nilikuangalia tu, nilikuwa sijajipangilia vizuri, lakini nimekufuatilia, hauna undugu naye, hamna kitu chochote. Huyu ni mke wangu wa kisheria. Mke wangu toka asubuhi napiga simu umezima. Nikiuliza majirani hawajui ulipokwenda. Kumbe upo na huyu kijana. Sasa wewe sikiliza wewe. Taarifa zako nishazifuatilia, hauna undugu naye, hauna kitu chochote. Unamtaka mke wangu alafu unajitia ujemedari. Leo ndio uniambie kitu, unapigwa ngumi 21 unalala na upolisi wako na wanasheria wako unaambia kitu chochote. Ehe, mlikuwa wapi? Mke wangu unanidharaulisha.
Oya wewe.
Nini? Nini?
Unapata wapi ujasiri wa kumpiga wewe?
Kama mume wake. Mimi anapiga, kwani wewe unasemaje?
Kama mume wake.
Oya, jamani, wewe unasemaje?
Oya wewe.
Eh?
Unataka kufanyaje?
Wewe unataka kufanyaje mbele ya mke wangu?
Unajua usinitishe uje.
Mimi mwenyewe pia usinitishe. Leo sikumwagie maji, leo nakupiga kweli panga. Na kukata shingo sasa hivi. Na kuchinja kama nguruwe na kuchinjia huku. Unasemaje?
Fanya unataka kufanya kwanza.
Fanya wewe unachofanya.
Fanya unachofanya tuone.
Fanya unachofanya. Unataka kusema nini?
Piga panga lako nikuonyeshe. Piga panga lako nikuonyeshe. Piga panga lako nikuonyeshe.
Oya wewe. Nini? Wewe ilo toi tu unaambi kitu chochote, kama kweli bunduki piga juu. Eh, kumbe kweli.
Kaa chini hapo. Kaa chini.
Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.